Sikia kafa, ingawa huyu anaishi, ingawa anatembea, lakini yule wa ndani ameshafanya nini jamani? Amekufa. Kwa hiyo Mungu akaliona lile akasema, sasa nitamfanyeje huyu kwa sababu ameshakufa huyu wa rohoni? Kwa sababu nilimpangia aishi duniani, lakini kwa sababu amekufa, sasa Yesu mwenyewe, nafsi yenyewe, ile pumzi ya uhai, nafsi yenyewe ikaamua kuteremka duniani, ikavaa mwili kama wa mwanadamu. Sikilizeni vizuri, narudia tena. Yesu alipoona mtu huyu wa ndani, huyu Joji wa ndani amekufa, akaamua mwenyewe ateremke, Mungu mwenyewe akavaa mwili. Soma Yohana 1 mstari wa 14. Na neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Neno ni Yesu, alikuwapo. Ukisoma Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu, alikuwapo, yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Neno ni Yesu, neno ni Mungu. Kwa hiyo akabeba mwili akaja duniani ili amkomboe huyu. Na ukisoma ile Yohana ngapi? Yohana 5 mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka na uzima milele, maana amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ina maana Yesu alichokuja kukifanya ni nini? Kwa sababu hili ni udongo tayari limeshahukumiwa, kuja kumtoa huyu aliyoko ndani, Joji wa ndani. Yaani ukisikia neno wewe Joji, ukimwamini Yesu, anachokifanya Yesu kumkomboa huyu wa ndani, huyu asiende milele motoni. Ndio hiyo nafsi. Ndio maana Yesu amesema Mathayo 16:26, itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote apoteze nafsi yake? Nafsi ndio ile pumzi ya uhai, huyu wa ndani, huyu wa ndani. Itakufaidia nini upate utajiri wote uende motoni, nafsi iende motoni? Maana huyu hafi, huyu wa ndani, huyu aliyetoka mbinguni hafi, we hufi, utakufa hili. Na wachawi walivyo, nisikilizeni, wachawi walivyo hawana haja gandai. Wakija usiku, simama kwa huko, bado naendelea. Wakija usiku kuja kuchukua, mimi siko mchawi, ila hii ni ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Mungu amenionyesha mengi, sina muda wa kushuhudia hapa. Wachawi wakija, kwa mfano wamegonga nyumbani kwako, si wanakuja huko, wameshavua miili yao huko wana miili ya kiroho. Wakija, si wamekuta wewe umelala kama hivi, ndio Joji umelala, huna Yesu, alafu wanakuita tu Joji, naitika naam, toka nje. Unajivua ule mwili wa kiroho huko unabaki, maana huyu ni wa thamani. Nafsi ya mwanadamu ina thamani, ule uzima una thamani. Wachawi hawana haja ya ganda, wana haja na huyu. Ukisikia mtu kafungwa, kafungwa huyu wa rohoni. Hata wanayewekwa misukule ndondocha, wanayetumikishwa, unakuta mtu ni mzinzi, shida huyu wa rohoni amefungwa katika ulimwengu wa roho. Nisikilizeni vizuri, shida sio wewe, shida ni yule mtu wa ndani. Shida uzinzi unayofanya sio wewe, ni yule wa ndani. Kama ni John, kama ni Ana, yule John ndio anayetumikishwa. Kwa hiyo wachawi akimtoa huyu Joji wa ndani huyu, akivuliwa sasa, huko anamkomandi, yuko under control. Chuchumaa, anachuchumaa kula amelala, tembea kichura chura, mizigo ya nyama, nyama za watu ndio madero. Haya, kula sasa, kula minofu hiyo, wewe unaona kula wali, kumbe huyu analishwa magonjwa, analishwa kila kitu. Baadaye ikifika saa 10 tumrudishe, tumrudishe, tumrudishe. Anavaa. Akiamka, jamani, tumbo nimechoka, mwili wote unauma.
Bebezwa.
Haya, ne wanaona pale. Haleluya! Huyu anavaa. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ni ya muhimu. Sikiliza. Kwa hiyo Yohana alipokuwa yuko Patmo, nafsi yake ikachukuliwa na Yesu ikaenda mbinguni. Ilipofika mbinguni, akaonyeshwa mambo yaliyopita. Kisoma sura ya kwanza mpaka ya 5 pale, anaonyeshwa mbingu mpya, anaonyeshwa vitu vingi, anaonyeshwa vitu vingi.
Anaonyesha mambo mengi. Alafu sura ya 6 mpaka 18 anaonyesha jinsi Mungu atakavyoipiga dunia kwa mapigo mazito baada ya watakatifu waliookoka kweli kweli, sio wachanganyaji. Maana hapa lazima niseme, mwambie jirani yako sio wachanganyaji. Maana kuokoka ni hatua, lakini kuishi maisha matakatifu. Akaonyeshwa mapigo yatakayoipata dunia muda wa miaka 7. Yaani nataka nikwambie dunia itapigwa. Haya yote ni maandalizi. Wewe mwenyewe kwenye mitandao umeona jinsi mataifa makubwa yanavyotengeneza silaha za nyuklia. Sasa hivi kuna ushindani wa Korea Kaskazini na Marekani, wanagombania, wanataka kuanzisha vitu vya ajabu. Wanafikiria nini? Biblia imesema. Sikilizeni wa Tanzania, wakati umekaribia, siku zimeisha, wakati umekaribia. Ndio maana duniani hakuna amani, hakuna furaha, nchi zote zinashindwa kuleta majibu. Unataka unalaumu, oh, huyu kiongozi hafai, huyu kiongozi hivi, hata angekuja nani? Hakuna. Andiko lazima litimie. Maandiko lazima yatimie. Hali ngumu lazima yatimie. Sasa nimesoma hii sura 13, kipindi cha dhiki kuu, lakini sasa ni maandalizi. Sikilizeni vizuri. Mfumo wa dunia wote unaoona ni maandalizi ya utawala wa shetani. Sikilizeni, utawala wa shetani umeshaanza, ndio maana uko dhahiri, na ndio maana ibada zake kila nchi zinasimikwa. Waabudu shetani hawajifichi tena, wanawaalika watu, njoo kujiunga, tutakupa magari, utapata magari, utajiunga, utapata majumba, wazi wazi, na watu wanajiunga. Sikilizeni, na ndio maana nimesoma hapa, Yohana akaonyeshwa wakati wa utawala wa shetani ametokea mtu anayepinga Kristo, mpinga Kristo. Maana shetani naye ameiga utatu, yuko shetani mwenyewe, mpinga Kristo na nabii wa uongo, utatu. Kwa hiyo ule utatu utateremka. Sasa hivi shetani anafanya kazi, anaandaa mazingira, na ndio maana unaona sasa hivi manabii wa uongo wengi. Ni wakati wa utawala wake unakaribia. Manabii wamejaa wa uongo, watu hawajui kwamba ni wakati wake. Sikilizeni, sikilizeni, watu wanakwenda kuzimu. Utaniuliza George, mimi nina ushahidi. Miaka 27 nimeona mengi. Usione watu wamekalia viti kwenye nchi hii, usione watu wanashika madaraka, lakini wameondoa roho za watu. Roho za watu wameziua. Watu wanakalia kwenye viti vya vyeo, lakini wameua ndugu zao, wametoa roho za watu kwa ajili ya madaraka. Yohana alipokuwa anaonyeshwa kipindi cha dhiki kuu kwamba hata kuwepo mdogo wala mkubwa atakayeweza kuuza au kununua, ila kwa chapa ya namba yake yule mnyama. Pinga Kristo, pinga Kristo. Kwa hiyo hata sasa hivi unapoona mtu anapinga kwamba Yesu sio Bwana, Yesu sio Mungu, hatushangai. Ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Lazima tukae macho Tanzania, siku zimeisha. Sasa mambo mawili aliyofanya shetani sasa hivi. Unajua shetani alichokifanya? Amekamata uchumi. Nizungumzie hapa, nitakufundisha, nitakuelezea utaepukaje na hiyo hali. Kila mahali amebana, kwenye biashara amebana, yaani unabanwa mpaka kwenye kona, unabanwa mpaka nyumbani, yaani itakwenda hii mpaka hata kutembea barabarani utalipa tu, utalipa ndio.
Huwezi kuendesha gari bila kulipa, huwezi kutembea bila kulipa. Ndio mfumo wa dunia, maandalizi ya mpinga Kristo. Usipokubali basi hatusaidii nchi yako. Nyinyi hamjui, someni Biblia. Biblia imesema hata kuwepo mwenye kuuza wala kununua ila kwa chapa. Ukubali utoe rushwa, umepigwa chapa. Ukitoa rushwa umepiga chapa. Yaani una namba 66 kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama Yesu bado hajaja kwa kanisa, katika ulimwengu wa roho una chapa ya 66. Ukitoa rushwa ya ngono una namba 66. Wengine wameajiriwa kwa kutoa rushwa ya ngono, mabinti wa mama. Una namba 66 kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu unataka kazi, ule, uvae, utakuwa unaambia ofisini hapa bwana. Sasa fanya maarifa bwana. Hapa maarifa hebu toa 100,000. Walikujaga watu fulani kule wakati wa uwekezaji Mtwara. Kawa anacheka kweli. Wajapani fulani hivi. Sasa nilikuwa najenga nyumba yangu. Nilipokuwa ninajenga, kilichotokea yule aliyekuja kutafuta nyumba akaiona ile nyumba ilikuwa nimeweka madirisha sijamaliza. Anasema bwana, tutaweka fence nzuri, viyoyozi, vyumba vyote na sebule yote. Kwa hiyo dola ngapi? Mimi nikamwambia dola 800, kama milioni 1 na kitu. Anasema tutakupa miaka 2 afu tutakujengea fence na vifaa vya ulinzi, kila kitu. Kitaondoka sisi tunakuachia. Aliyekuja tukaandikishana mkataba kwa mwanasheria. Baadaye mhasibu yuko Dar es Salaam, anatakiwa aandike cheki aniletee. Anasema mwambie huyo bwana kwanza naikata huku 200,000 ya chai. 200,000 ya chai naikata. Wewe nyumba ya kwangu, alafu unataka chai naikata. Nikamwambia sio mkataba huu, sio maridhiano. Nikamwambia nyumba napangisha mwenyewe, alafu unaniambia nitoe rushwa? Sitoi. Nyumba ya kwangu alafu nitoe rushwa? Sitoi. Unajua ndio Mungu alinifundisha kitu, akaniambia ndio wengi wamechukua namba 66. Nikakataa. Ananiambia sasa mchungaji, nikamwambia haiwezekani. Kama ni pesa Mungu ataijenga nyumba hii. Sasa hivi imeshajengwa.
Amen.
Sasa ningekubali je? 666.
Ingekuwa nayo.
Sikilizeni. Sasa hivi kila kona umebanwa. Uchumi umekubana. Ukifanya hivi umebanwa. Ukienda huko umebanwa. Watu wanalia vilio. Maisha magumu hayatakaa kamwe yaje yawe mazuri. Hilo ndio tangazo. Kamwe hakuna mfalme, rais, mtawala atakayerekebisha mfumo wa dunia. Hii ni Biblia. Uchumi umebanwa na Lucifer, wala msilaumu. Yaani uchumi umebanwa na shetani. Anasema wasiweze kuuza na kununua. Soma Luka ile 5, Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Shetani alipomwendea Yesu jangwani, akampandisha juu ya kinara, akamwonyesha miliki zote kwa dakika moja. Akamwambia, unayaona haya vitu vyote, ukinisujudia vitakuwa vyako, maana humpa yote nimpendaye, nami viko mikononi mwangu. Sikilizeni hapo, viko mikononi. Baada ya anguko, shetani amekamata uchumi wote. Baada ya kukosea Adamu, pesa, baraka zako zimekamatwa na shetani. Mapepo yamekamata, majini yamekamata. Sasa ili uende huko lazima uende kwa mganga. Ukienda kwa mganga anasema toa mbuzi, unatoa mbuzi, unapata utajiri kidogo. Baadaye anasema anatakiwa mbuzi mkubwa. Mbuzi mkubwa unamjua wewe, mtoto wako, mke wako. Naambia utaleta, mimi siwezi huyo mbuzi mkubwa wa baka la blue. Antena akupa shati gumu, baka la blue, wa baka la blue, mbuzi utampata wapi? Ambia basi mimi nitakutafutia. Unakutafutia, unamwona huyo mbuzi kwenye kioo, kumbe una mwanamke wako. Choma hapo, unachoma hapo. Ukichoma huko msiba. Siku mitatu mihela hiyo, majumba hayo, Watu wanakuona unatembelea magari ya kifahari, kila kitu, kumbe umeua mke wako, umeua watoto wako, utajiri wa damu. Na ndio baadhi yao wengi wanatembea kwenye magari makubwa, lakini wametoa roho za watu. Una namba 66, unamwabudu shetani. Na sasa hivi imani za mashetani zimeingia Tanzania waziwazi. Hivi ulisikia wapi wewe upate milioni 500 upewe bure milioni 200? Unaambia tunakusaidia tu, hujafanya kazi, hujiulizi tu, hujiulizi tu, na unakubali kuandikisha majina ya familia yako. Siku mitatu wanakufa kama kuku wa kitoga, wanaanguka tu, eti kisa nini? Utajiri. Sababu gani? Sasa utafanyaje? Utaniuliza sasa, mhubiri, umehubiri sana hapo, nifanyeje? Dawa ya kwanza ni toba, kutubu. Sikiliza ninapomalizia, toba. Toba ndio inaleta mafanikio. Toba. Biblia inasema Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Dhambi ni kikwazo cha mafanikio. Utalima, utafanya kazi, utasumbuka, lakini dhambi imeziba hapo. Watu wanafanya kazi kwa bidii usiku mchana, wanaamka hapa saa 11, saa 10 kwenda Dar es Salaam fanya kazi, hakuna mafanikio. Unaamka kwenda kulima, hakuna mafanikio. Unafungua dirisha la duka yako, hakuna mafanikio. Shida ni dhambi. Dhambi ikitubiwa, Mungu anakuhurumia, Mungu anakurehemu, Mungu anakusaidia, ndio dawa yake. Napomalizia, wengine magonjwa, nishazungumza sana, magonjwa yamekuwa tishio, na ndio maana jana nilizungumza sana imani nyingi. Sasa hivi watu wanakimbilia kwenye maombezi, nenda tu, nenda tu, kalishwe vitu, nenda, siutaki Yesu. Nilizungumza sana jana, sitaki kurudia, ila niwaambie hivi, niendelee pale kwa manabii wa uongo. Manabii wa uongo nilisema wanatafuta utukufu, wanabeba utukufu wao. Manabii wa uongo wao ndio watendaji wakuu, hawezi kukushirikisha wewe, maana utajiombea alafu utaenda kwao. Hawakufundishi tabia za imani potofu, hazikufundishi wewe kujitegemea, haikufundishi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tabia yake, ukija kwangu mimi nitakuombea na kuaminisha mimi ndio mwenye uwezo na mamlaka ya kuomba, wewe huna mamlaka. Sikilizeni, hawakufundishi kwa sababu watakosa wateja. Sikilizeni, na ndio maana wewe kila siku ni mteja, ni mteja. Tufundishi kweli. Maandiko yanasema ila kweli itawaweka huru. Mkijua hiyo kweli, kweli itawaweka huru. Kweli ni neno la Mungu. Ukiokoka, tunakufundisha namna ya kukemea pepo, ya kujiombea. Sio kile kile mtu mchungaji, umepata umeshishiwa, mchungaji, mchungaji, mchungaji simu, mchungaji hivi. Tunakufundisha. Sasa imani potofu hawakufundishi hivyo. Kila siku yeye ndo anakuwa bwana mkubwa. Umekuja leo una tatizo, haya kaa hapo. Oh, nimeona tatizo kubwa. Kumbe pepo zimetoka kwake, alafu yeye amezipandikiza. Sikilizeni, nyie mjawa rohoni tu, ukiwa rohoni ndio utaijua nchi hii. Sio wote wanaoliita jina la Bwana wameitwa na Bwana, wengine ni maajenti wa kuzimu kupotosha watu, maana maandiko yamesema waziwazi, sio kila anayelitaja jina la Bwana, hata anayetenda miujiza. Hakuna injili ya leo wala ikemei dhambi. Ambia wewe njoo tu hivyo hivyo. Alafu injili ya mguu mmoja, mimi naita mguu mmoja. Unaona mguu mmoja na baraka, baraka. Baraka, baraka. Baraka, baraka. Yesu alisema tubuni na kuiamini injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Baraka ni kitu kidogo. Pesa kwa Yesu Niwashuhudie mimi kidogo, niwashuhudie hii ya mwisho. Nilipookoka nimeacha kazi, wazazi wangu wakaanza kunicheka. Magereza nimeacha, wanasema nimechanganyikiwa. Nimekaa pale mtaani, nimefika, nimeanzia kanisa la watu kama sita, kuna watu kama saba. Siku moja sauti nikasikia, naniambia, "George, nakupa gari." Mtu anayekaa kwenye chumba kimoja, mtu anayekaa kwenye chumba kimoja, kula kwake ni matatizo, alafu anasikia sauti ya Yesu namwambia nakupa gari. Unajua unaweza kusema ni crazy, kichaa. Sasa niliposikia sauti ananiambia nenda kawaambia washirika wako. Namalizia. Nikaenda kuambia jamani, Mungu ananipa gari. Akaniambia atatokea makundi mawili. Wapo wengine watacheka sana, atasema wewe una kichaa. Wengine watabaki wanashangaa, hata basikeli huna, hata pikipiki huna, hapo unasema gari. Maana kipindi hicho mwaka 96 magari Mtwara yalikuwa ni machache sana, machache mno. Nikamwambia jamani, Yesu amesema na mimi ananipa gari. Hapo akiangalia mtu anatembea kwa miguu. Unajua watu ukiokoka unakuwa na imani ya kipekee ya ajabu sana. Na ndio maana nikasema ukiokoka hutakaa ubabaishwe na imani za ajabu ajabu, maana Mungu anasema na wewe. Nikawaambia wakacheka wenyewe, sema mchungaji, imezidi. Tunafupisha, tunakusaidia vipi? Nikamwambia mimi nimesikia. Baada ya wiki moja nikaitwa kwa mtu ambaye hajaokoka. Hakuokoka, akaniita nyumbani kwake. Niambia nasikia unahubiri sana. Eti unatumia siku nikamwambia sina usafiri. Sema sasa mimi nimekaa ni swali tu kidogo nafupisha. Nimekaa na mke wangu, nimeamua kukupa gari. Katoa funguo mtu asiyeokoka. Wewe utasema Yesu sio Mungu. Sio ndugu yangu, sio kabila langu, wala hanijui, ndio mara ya kwanza, lakini Mungu ameenda ametuma malaika akakamata, akasema huyu toa gari hii. Mungu anajali maisha yako kuliko unavyojijali. Mungu anajua kwamba unahitaji fedha. Wewe ni kutubu tu, wewe ni kuungama tu, wewe ni kubadilika tu. Badilika uone baraka. Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi. Mambo aliyonitendea Mungu mpaka wakati mwingine nabaki nalia, hivi nikimwacha huyu Yesu nitaenda wapi? Baada ya pale, unajua Mtwara wote masikio yalifumuka. Nasema, hey, huyu kijana, huyu kijana. Watu wananiuliza, ametoka kwa mganga huyu, ana kitu kidogo, huyu ana tunguli. Unajua miujiza ikitendeka, unasema ana tunguli. Ile gari imetumia miaka 5. Sasa ukiniambia mimi Yesu abariki na kushangaa. Ukiniambia Yesu atoi pesa na shangaa. Yesu atoi nyumba, anajua unahitaji pesa, unahitaji nyumba. Wewe badilika, ugeuke. Simama juu. Tutahubiriana siku nyingine. Leo nataka niombe maombi ya baraka kwa ajili ya biashara zenu na kazi zenu. Sogea wote madhabahuni.